Pride.
Maandalizi yanaenda vizuri. Waimbaji wote ambao tumewaalika kwenye tamasha ya Pasaka wako kwenye mazoezi makali kuhakikisha kwamba wanashiriki vizuri, wanaimba vizuri katika tamasha letu la Pasaka ambalo litafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 katika viwanja vya Leaders Club. Waimbaji wote wako tayari, wa kutoka kama vile Kongo, Rwanda, Kenya na Uganda. Tuna waimbaji wengi na hapa pa Dar es Salaam. Nataka niwaambie tamasha la Pasaka la mwaka huu si la kukosa. Nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakazi wa mikoa jirani kama vile Morogoro na mkoa wa Pwani, na wakaribisha sana katika tamasha la Pasaka litakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 katika viwanja vya Leaders Club. Tamasha hilo ni bure, hakuna kiingilio. Mgeni wetu rasmi katika tamasha la Pasaka ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kutokana na majukumu yake yamekuwa mengi siku hiyo, atawakilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Nape na huyo ndio atakuwa mgeni wetu rasmi ambaye tutashiriki naye katika tamasha la Pasaka. Nataka niwaambie wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam waje kwa wingi katika tamasha la Pasaka. Tamasha la Pasaka halijafanyika muda mrefu sana, takriban miaka 9. Kwa hiyo tumeamua kulileta kivinginevyo kuhakikisha kwamba tamasha itakuwa ni bure ili kila mmoja aje kulihudhuria tamasha la Pasaka. Tamasha hilo litafanyika katika viwanja vya Leaders Club vilivyokuwepo katika wilaya yetu ya Kinondoni. Karibuni sana watu wote katika tamasha la Pasaka. Waimbaji wote wako tayari kuhakikisha kwamba kila anayefika siku hiyo atajuta kuhudhuria katika tamasha hilo. Na kuhusu usalama ni wa hali ya juu. Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limetuhakikishia kwamba usalama utakuwa safi kabisa. Kila atakayekuja kwenye tamasha la Pasaka atakuwa yuko katika ulinzi, yeye pamoja na mali zake. Na pia tunao walinzi wetu ambao wanaolinda vyombo vya usafiri. Karibuni sana katika tamasha la Pasaka litakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 katika viwanja vya Leaders Club.
Ninakuja kwa upande wa burudani, pamoja na kwamba mkurugenzi ameshamaliza kuongea kuhusiana na waimbaji, lakini kwa upande wa live band waimbaji wote wamesha confirm kama ambavyo mkurugenzi amesema, tayari mazoezi yanaendelea kama kawaida, na waimbaji wengi wana shauku kubwa kuweza kuimba kwa mara nyingine tena katika tamasha la Msama Promotion, tamasha la Pasaka ambalo limekuwa ni tamasha kubwa sana ambalo limekuwa likipendwa na watu wengi sana. Lakini tamasha la Pasaka limekuwa likikumbuka waimbaji wakubwa ambao pia wametoka mbali na huu mziki wa Injili kama kina Jennifer Mgendi. Wamefanya mziki kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo Msama Promotion imekuwa karibu sana bega kwa bega na waimbaji wale wakubwa, wale wakongwe watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tamasha lile linakuwa ni la tofauti kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo waimbaji ambao mmezoea kuwaona wakifanya wanaimba na CD, lakini kwa mara nyingine tena wanaenda kusimama kufanya live music kwa sababu kampuni ambayo ina provide sound pale ni kubwa sana, ambayo ina sound yote ya kisasa kabisa. Kwa hiyo ni kuhakikishia tu kwamba ndugu mtazamaji na ndugu mpenzi wa mziki wa Injili, ukaribie siku hiyo pale Leaders mapema sana, ukutane na waimbaji wote wale ambao unawasikiliza kwenye matangazo, wote wameconfirm. Kwa hiyo kama kawaida Msama Promotion hawajawahi kutangaza mwimbaji hata mmoja akakosekana. Wote uliowasikia kwenye tangazo watakuwepo na kila mmoja ataimba nyimbo za kutosha, kwa sababu tuna muda wa kutosha. Chakula kipo pale Food Point pale, wanashuka mapema kabisa kuanzia asubuhi. Chakula kipo cha kutosha, watu watakula, watakunywa. Lakini pia michezo ya watoto, umetoka kanisani na watoto, unataka utaki watoto wasinzie sinzie, michezo ya watoto yote itakuwepo pale. Kwa hiyo Msama Promotion imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba siku ya Pasaka ni siku yenye mtoko wa hali ya juu pale Leaders Club. Usisahau, hakuna kiingilio. Wewe njoo na pesa yako ya msosi uje ufurahie. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.